Na mtazamaji, na hisia hizo zinaruhusu mie tena ni moja kwa moja nivuke katika mahojiano yetu hii leo, ambapo mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro anatuelezea mengi zaidi kuhusiana tuna pendekezo la seneta wa Nandi Samson Cherargei ya hatamu ya rais kuongeza hadi miaka 7, miongoni mwa taarifa zingine za siasa ambazo zimegonga vichwa humu nchini, ambapo mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro amepinga vikali pendekezo la seneta wa Nandi Samson Cherargei la kutaka muhula wa kuhudumu kwa rais uongezwe hadi miaka 7. Akizungumza na wanahabari wa runinga ya Magharibi, Omoro amedokeza kuwa miaka 7 ni mingi sana na badala yake anamtaka Cherargei kuwasilisha ombi la kutaka muhula huo upunguzwe hadi miaka 4. Akirejelea suala la umoja wa jamii ya Waluhya, Omoro amesisitiza Waluhya hawawezi unganishwa na chama cha mtu mwingine, huku akiwataka viongozi wa jamii ya Mulembe kuandaa chama kimoja cha kuwaunganisha. Kwa mengi zaidi, wacha tupate mahojiano yalivyokuwa hapo awali, mahojiano yaliyoandaliwa na mwanahabari wetu Branford Namure.
Senator Cherargei amepeleka proposal katika ile meza ya bipartisan talks, ile kamati ya bipartisan talks, na one of the proposal ni kuongeza muda wa rais, ile presidential limit ikuwe miaka 7, term limit, presidential term limit. Ya, unajua katika bipartisan talks ni haki yake kama Mkenya na kama kiongozi kupeleka zile proposal pale, but unajua argument yake ni kwamba the reason why anasema ya kwamba president anahitaji 7 years ni kwamba muda wa miaka 5 ni mfupi sana kwa rais kutekeleza ajenda yake, na nataka niambie Wakenya ya kwamba ukiangalia katika ile katiba ya Marekani rais ako na term ya miaka 4. That is anakuwa elected for 4 years, alafu re-election for 4 years, alafu hiyo term yake inakuja to an end. Inamaanisha ya kwamba it is possible rais kutekeleza ajenda yake within even the first 4 years. In fact, what Senator Cherargei should be doing, angekuwa anasema ya kwamba ana reduce ile term ya from 5 years to 4 years kama Marekani. So argument yake kidogo mimi sikubaliani nayo. La pili, ile proposal yake inaathiri katiba kipengee 142 na kipengee 136. Inamaanisha ya kwamba iwapo ile kamati itakubaliana na yeye katika yale maombi yake, inamaanisha huu mswada, hii report ama mswada utaletwa katika Wakenya, utapelekea Wakenya kwa mambo ya referendum. So ni haki yake kuleta huo mjadala, lakini pia ajue ya kwamba he will be altering article 142 na 136, which means ya kwamba hiyo proposal lazima iende kwa referendum ndio chochote kiweze kubadilika pale. Mheshimiwa Malala nimemsikiza akisema ya kwamba vyama tanzu ndani ya Kenya Kwanza vivunjiliwe mbali, but you see, Malala is just being dishonest, kwa sababu ukiangalia yeye kujipata kwa Kenya ndani ya Kenya Kwanza alikuwa katika ndani ya chama cha ANC. So na hicho ni chama mojawapo ambacho ni vyama tanzu katika chama ya ama serikali ya Kenya Kwanza. So Malala is being dishonest. Namba 2, anasema ya kwamba Luhya unity. There is no way you can achieve Luhya unity ukiwa kwa chama cha mtu mwingine. So to me, Musalia Mudavadi na Wetangula iwapo wako serious about mambo ya Luhya unity, wavunje vyama vyao vya kibinafsi ANC na Ford Kenya, watengeneze chama kimoja, ndio waanze hapo kunegotiate mambo ya Luhya unity. So Malala he's just doing politics, na huyo ni mtu anatumika, anatumwa na serikali, and this should be a warning call kwa Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia ya kwamba nyinyi mko kwa serikali ya Kenya Kwanza, lakini kuna ile partner mkubwa wa hiyo serikali anawaambia it's like your parties are not required here. So it is a warning call to you people, inafaa mjipange. So Malala anafanya siasa.